Ameeleza hapa mtu wa Ruvurema kwamba katika maeneo hayo yote makubwa yenye PL unaweza ukagundua madini ya aina nyingine. Kwa mfano PL imechukuliwa halafu ni ya dhahabu, baadaye ukagundua madini ya vito kwenye hilo eneo, eti watu wanazuiwa. Sheria haiko hivyo. PL unachukua kwa ajili ya madini maalum, kama ni dhahabu ni dhahabu. Akitokea mtu mwingine akagundua madini ya vito, sheria inaruhusu huyo aliyegundua madini ya vito apewe fursa ya kutafiti madini yake ya vito. Kinachohitajika, huyu mwenye leseni aliyetangulia atoe kibali, kwa Kiingereza tunaita consent, atoe ridhaa kwamba njoo tutafiti kwa pamoja. Nitawapa mfano. Ukienda kule Songwe kuna kampuni inaitwa Heritage ilipata leseni ya kuchimba mafuta. Wakati wanachimba mafuta, mtu mwingine akagundua kuna gesi inaitwa helium. Tulichofanya, tulimfanya Heritage atoe kibali cha helium aje kutafiti madini mengine, inaruhusiwa. Kwa hiyo kama utaona kuna vito wakati kuna mtu ameomba dhahabu, akikukatalia tuambie, sio kazi yake yeye. Hizi leseni zote ni mali ya serikali, sio ya mtu. Wewe unapewa lease kama ambavyo ardhi ni mali ya serikali, wewe unapewa lease peke yake kumiliki kwa muda. Kwa hiyo hilo jambo wala halipo. Kama kuna maeneo ambayo yapo, tuambiane tunafanyaje.